Kwa sababu katika bunge Rais kupitia kwa Kimani Ichung'wah alinifanya naibu mwenyekiti wa kamati ya sheria. Jambo ambayo imefanyika juzi na ambayo ni jambo kubwa katika nchi ya Kenya imekuwa ni uteuzi wa chairman na makamishna wa IEBC. Juzi hata jana nimeona viongozi wanapiga makelele nyingi, na nataka munisikize kwa mambo matatu. Kuna wale wanasema kwamba wale makamishna na chairman ambao wameteuliwa, the process was not consultative. Nataka niwaeleze kwamba hii ilikuwa consultative kwa sababu ilianza Bomas, NADCO, ambayo ilikuwa imeongozwa na Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah. Hapo ndio walituletea sheria ya bunge, katika bunge sheria ya IEBC. Wakasema selection panel ikuwe expanded. Ndio Mheshimiwa Kalonzo akatoa mtu yake anaitwa Dr. Koki Muli, akakaa kwa ile selection panel. Ile majina ambayo rais amepelekewa iko na signature ya mtu ambaye alikuwa amechaguliwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, anaitwa Dr. Koki Muli, wakili ambaye anatambulika katika Kenya, mwalimu wa sheria, aliweka signature kwa ile ripoti ambayo ilipelekewa rais. Akaambia rais, mimi kama yenye nilichaguliwa na Kalonzo niende nikakae kwa selection panel, naona hawa ndio wanaweza kazi ya IEBC. Unajua Kalonzo ni wakili kama mimi, na kuna a basic principle in law, you cannot approbate and reprobate at the same time. Yaani huwezi kuwa ndani na nje at the same time. Wewe mtu mwenye ulituma kwa IEBC selection panel amefanyisha interviews za wale wote ambao waliapply kuwa chairman. Wamefanyisha interviews ya wale wote ambao walitaka kuwa members wa IEBC. Ameweka sahihi kwa ripoti, akaambia rais, kulingana na mimi hawa ndio wanafaa kuwa chairman. Akaambia rais, kulingana na sisi hawa ndio wanafaa kuwa members. Rais hajatoa mtu outside that list, amechukua wale mlimpelekea, akasema ni huyu very qualified young lawyer from Turkana is the best to be chairman. Sasa ni kitu kingine gani tuna complain jameni, na rais hajaenda kando na ile list tulimpelekea? There are about 8 wards, zingine from 2023, moja Machakos, moja Nyamira, ingine Turkana. Kutoka 2023 hawajakuwa na ma MCA. Na wakati tunaongea bungeni tunawakilisha wananchi, tunaongea maneno ya budget, tunaongea maneno ya maana ya nchi. Na hizo wards na hizo constituency 6 na senate moja hazina wawakilishi bungeni. Si jameni, hao wanapinga kutengenezwa kwa IEBC, hata wasikilie huruma au constituents wenye hawajakuwa na mbunge, ama namna gani watu wetu? Sijui ni kwa nini hawa viongozi hata hawajasoma wakaelewa vile siasa ya Kenya inafanyika. Huko mbeleni walikuwa wanasema watatumia IEBC, watatumia system ndio wapate urais. Kufikia sasa sijui ni nani Kenya hajawajai kujua kwamba IEBC cannot make anybody president. IEBC cannot make anybody governor. IEBC cannot make anybody senator. IEBC cannot make anybody member of parliament. IEBC cannot make anybody an MCA. Kazi ya IEBC ni kuwa referee, kusimama katikati, kupangisha mechi, alafu inatangaza yule mwenye ameshinda. Kura iko kwa wananchi. Ama namna gani watu wa Nandi? Nyinyi ndio mko na kura ama si nyinyi mko na kura? Nyinyi ndio mlichagua William Ruto ama si nyinyi mlichagua William Ruto? Wale walichagua William Ruto, hebu mnionyeshe kwa mkono. Jameni, si mnionyeshe kwa mkono wale mlichagua William Ruto. Ni
Hii mambo ya SHA, when it started, kulikuwa na kelele all over. Sasa hii imenyamaza. No one is talking about it. I have experienced it myself. I'm surprised. Leo nikikuja hapa nasikia viongozi wa makanisa wale ambao walikuwa nasema hii kitu haifanyi, leo kanisani nao unajua wasemi uongo. I have experienced it myself. My relatives have been sick, including last week. Mmoja amekuwa na bili ya 900,000. SHA imemlipia karibu 480,000 na analipa shilingi 300. Inafanya haifanyi? Watu walipiga kelele kwa hii mambo ya masoko. Right now, last week I had the privilege, jana nilikuwa na rais kule Narok, soko mbili zimekuwa. Every single constituency including mine. Sasa hii tuko na masoko inaendelea, wamama wale wanapata heshima mali wanafanya biashara.
Kelele ilikuwa, sahii kelele imeisha. Sahii wametafuta vitu mingi, wanarudi kwa IEBC. Mi nataka kuambia Wakenya, even this one will come to an end. And we want to thank the president. Tangu utoe Rigathi Gachagua, nchi hii sasa tunaona mambo inaendelea kukua mzuri. Sahii kila Mkenya anajisikia yuko huru. Every single part, mpaka watu wa Kalenjin. Sahii mpaka mtu kutoka kule Turkana anaenda kuwa chairman wa IEBC.
Ni mipango ya Mheshimiwa Rais wetu William Samoei Ruto. Na hii kazi amesema hapa, hii ya soko ya milioni 400, sio hapa peke yake, hata ukienda Kisii na Kenya mzima kuna soko 400 ambazo zinaundwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ukiongea hiyo maneno ya maji Kenya mzima, affordable housing Kenya mzima, Mheshimiwa William Ruto amepanga kazi na hiyo kazi ya manyumba inaendelea. Shida yetu wa Kenya ni kusahau haraka sana. Tuko na shida moja ya kusahau. Na tumesahau ya kwamba hii Kenya, Mheshimiwa William Ruto alipoichukua, hii Kenya ilikuwa na madeni mengi. Kidogo Kenya ipigwe msasa kwa sababu ya madeni. Yeye akaamua ya kwamba atarekebisha mambo, na saa hizi akaweka pesa ya kwanza milioni 1 bilioni 1.2 trillion kulipa madeni, 1.4 trillion budget ya pili kulipa madeni. Mkaona mambo sasa imeanza kuwa sawa, dola ikapungua kutoka shilingi 160 mpaka saizi iko shilingi 128. Huyu William Ruto huyu tunaongea juu yake, akaenda akaingia kwa sekta ya kilimo, akahakikisha ya kwamba hii sekta ya kilimo ambayo ilikuwa na shida nyingi, bei ya kahawa ilikuwa chini kutoka shilingi 70 akaweka msasa, wale wakora wote walikuwa pale. Sasa bei ya kahawa iko shilingi 140 mpaka 150. Hiyo ni kazi ya William Ruto. Ile bei ya unga akapunguza kuhakikisha ya kwamba fertilizer imepungua ili tuweze kupata chakula kingi na wananchi waweze kupata chakula. Ndio kwa maana wale wote ambao walikuwa wanapinga hii serikali sasa wameingia ndani, hao ndo wako mstari wa mbele kuunga serikali ya William Ruto. Mimi nawaomba tushirikiane, kwa sababu huyu William Ruto, nilisikia yule rais wa kitambo akisema ati vijana watokelezee waweze kupanga Kenya. Yeye akiwa rais hakuipanga. William Ruto chini ya miaka 2 ameandika vijana walimu kwanza zaidi ya 76,000 katika National Employment Authority. Na nimeona chairman wa National Employment Authority hapa, ndugu yangu Vincent Kigen nako hapa. Wameandika, wamechukua vijana kule ng'ambo zaidi ya 200,000 wanafanya kazi kule ng'ambo. Hii housing vijana wanafanya kazi ya zaidi 400,000 chini ya miaka 2. Yeye kwa jumla ame create employment opportunities ya watu ya zaidi milioni zaidi 800,000 Kenya mzima watu wanafanya kazi. Na watu wanatuambia eti William Ruto must be a one term president. One term president wa nani? Wa nani? Ile kazi rais amefanya, hata ukichukua marais wote wanne, hakuna rais atakuwa amefanya kazi ile William Ruto amefanya.
Kuna kiongozi mmoja anaitwa Rigathi Gachagua. Alikuja kule kwetu Taita Taveta, akaangalia wajane kwa macho, angaangalia mayatima kwa macho, akawaambia nyinyi hamna shares, hamtapata stima, hamtapata barabara, hamtapata mashule. Akarudi tena akatuambia kama wewe hutoki mlima hakuna maendeleo. Nilihuzunika siku moja. Unajua, mimi najua kuna mtoto wenyu anaitwa Nixon Korir, alikuwa mbunge wa eneo bunge la Lang'ata, lakini Rigathi Gachagua akasimama akasema kama wewe si mtu wa mlima hauwezi pata uongozi Nairobi. Roho yangu ikaumia. Sasa leo nikija huku kwenu nikiona watu ambao wanaamini kwamba kiongozi peke yake mkombozi ni Rigathi Gachagua, natamani niseme vile Paulo aliwaambia Wagalatia, nyinyi Wagalatia, nani aliwaroga? Mlianza na roho, mmemaliza na mwili. Yesu.
Yesu aliingia Yerusalemu, aliona Yerusalemu akalia, akasema laiti wangelijua. Laiti. Nilipokuja Nandi leo niliwaangalia wale ambao wanafikiria kwamba Fred Matiang'i ni mkombozi, niliwaangalia nikalia, nikasema laiti mngejua. Tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2021, wakati Matiang'i alikuwa waziri wa usalama, na Faruku anakumbuka hii, Daktari William Samoei Ruto alikuja eneo bunge letu kuzika MCA, lakini kwa sababu Matiang'i alikuwa amejaa kiburi kuliko cha Belshaza, akaenda akavunja vunja matenti ili William Ruto asihutubie watu. Eti huyo ndio mnataka kusema ni mkombozi wenyu? Eti huyo sasa ndo amekuwa kiongozi? Kile ambacho ninajua kama yule kipofu, siku moja kabla William Ruto hajaingia urais, mbolea ilikuwa shilingi 7,500, leo ni 2,500. Hiyo ndio ushuhuda. Wakimuita Zakayo, wakimuita kile kingine sitaki. Mimi ninajua mbolea ilikuwa 7,500, leo ni shilingi 2,500. Mimi ninajua dola ilikuwa shilingi 170, leo ni shilingi 130. Mimi ninajua kulikuwa hakuna walimu wa secondary, leo William Ruto ameandika walimu 77,000. Kile ninajua Kenya mwaka huu na mwaka jana haijaagiza mahindi kutoka nje. Huo ndio ushuhuda ninajua kutoka kuhusu William Ruto mtoto wenu.
Nataka kushukuru sana Rais Daktari William Samoei Ruto kwa sababu ya mambo ya IEBC. Mambo ya IEBC imechelewa sana, na ingewezekana ingekuwa imeshawekwa tangu mwaka jana ili kazi iende mbele. Kule kwangu naibu yangu ya governor amekuwa MCA, na tangu nimchague akuwe naibu yangu, hiyo wadi yake imekosa representation. Na tunasema mambo ya IEBC ifanyike haraka sana, ili sisi wale ambao hawana representation wapate pia kupata nafasi ya kuongozwa. Na nataka nishukuru sana, for the first time hii serikali ya William Ruto ni serikali ya kujali wale watu ambao ni wachache kwa area hii, lakini ni watu wa maana. Ati sasa mtu anakasirika ati yule amekuwa chairman ama amekuwa mmoja wa wale ambao wanaenda kupigwa msasa ni Turkana. Kwani Turkana walikosea nini Mungu? Turkana walikosea nini nani? Turkana ni cradle ya humanity or human cradle. Nataka niseme kwamba kama jamii ya Rift Valley na jamii ya Wakenya wote, tunatambua kila kabila ama kila community, kila jamii lazima wakuwe represented kwa uongozi wa Kenya. Nataka nishukuru tena hii debate inaendelea saa hizi ya kwamba hata mambo ya rasilimali tunagawa ikuwe sawa.
Yale masuala ambayo president kila wakati anazungumzia ya broad based government, kuleta kila mtu kwenye serikali ni jambo muhimu sana. Hata juzi vile ameappoint wakili Erastus kutoka kule Turkana ni jambo la maana sana, jambo ambalo watu wengi hawako wanatarajia ya kwamba chairman ya IEBC Kenya mzima inaweza toka kijiji kidogo kule Turkana, inaitwa minority group. Lakini yote yanawezekana kwa serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu sisi wote ni Wakenya. Kweli si kweli? Na mimi nataka niwasihi, sisi ni kabila zote ambao tuko hapa Kenya. Nataka tushike nguvu. Nimeona mbunge wa Shinyalu hapa. Nguvu ya Mluya tuilete ndani. Tulete mbio ya Mkale. Unajua Mkale ako na marathon kwa kila kitu, si ndio? Tulete ile biashara ya Mkikuyu tuilete kwa serikali. Tulete ile long distance trading ya Wakisii na pia Wakamba sehemu zote ya Kenya. Wale wakili ambayo iko kule Nyanza, Ujaluo. Sisi tulete hao wote, jumuishe pamoja ili tuunde serikali moja na Kenya moja ya peace, love and unity. Watu wa Nandi Hills tunakubaliana hivyo?
Walikuwa wameenda kotini. Mnakumbuka hapo mbeleni kuna mtu alituma mtu wa chama yake anaitwa Koki Muli kupinga ile panel ya IEBC. Akatuma mwingine pia alikuwa anaitwa Muli, someone Muli. Muli wawili Kutoka pale Ukambani ndio walikuwa kotini wakipinga panel ya IEBC ianze kazi ya kujumuisha na kupiga msasa wale wanaotaka kuwa commissioners wa IEBC. Na wakati ile kesi ya wale Muli wawili imeamuliwa na ile jopo ya kuteua makomishona imefanya kazi na imetuma majina kwa rais. Sasa naona wengine ambao hawana imani na chochote wameanza kuleta cheche za maneno ati chairman mwenye ameteuliwa sijui anatoka kwa jamii ndogo ya Waturkana. Waturkana ni Wakenya na wana haki kuongoza commission ya IEBC kama Wakenya wengine wowote. Na unaona wale wanaoshtumu huyu chairman mpya ambaye ameteuliwa IEBC na commissioners wenye wameteuliwa ni wale wale ambao wamekosa imani na nchi yetu na wamekosa sera za kuwauzia Wakenya. Ukiwauliza ajenda yao kwa siasa, ndio huo hao unasikia wakikwambia Ruto must go. Sasa mimi huwa nashindwa, huyu Ruto must go, kwanza anaenda wapi? Mara nasikia wakimwambia 2027 nyumbani. Mimi huwa naona kila siku rais akimaliza kazi anaenda kwake nyumbani, haendi kwao. Kweli si kweli? Mara wanamwambia wewe one term. Rais William Ruto amekuwa kwa siasa miaka 30, kila miaka 5 anaambiwa one term na anaendelea tu sababu ako na imani na Mungu na Wakenya. Nyinyi mko na imani na yeye? Mimi nataka niwaambie huko kwetu sisi tuko na imani na William Ruto. Na hatuko na imani na William Ruto sababu ni wa hapa Bonde la Ufa. Tuko na imani na yeye sababu ako na mpango wa kazi na sera za kusongesha Kenya mbele, na tumeona zikifanya kazi. Ndio maana tunauliza wale wengine ambao ukiwauliza sera yao wanakuambia Ruto must go. Ukiwauliza sera ya pili ama ajenda yenu ya pili ni nini, wanakuambia Ruto anaitwa Kasongo. Na ndio maana Mheshimiwa Rais aliwaambia mnibandike majina gani, mimi sita sita kusongesha Kenya mbele. Mumewaona sasa wameanza kuungana mambo ya ukabila.